Huyu ni Kabombe, namzungumzia mtangazaji wa Azam TV, lakini pia katika tamasha hili la Wape Tabasamu kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto na Zawadi Mauya ambalo linafanyika pale Tanga, hii amesimama kama mtu wa habari ambaye kwa namna moja ama nyingine atakuwa na sehemu ya washereheshaji wa tukio hilo adhimu, tukio la kipekee, tukio la kurudisha katika jamii. Namzungumzia huyu ni Kabombe, mmoja kati ya watu muhimu katika tasnia hii ya habari hapa nchini. Of course amekuwa na nyakati nzuri sana, amekuwa na nyakati nzuri, amekuwa na uwezo wa kuweza kufurahisha, lakini pia kuweza kutoa burudani ni mtangazaji wa mpira mzuri mahiri. So far so good. Huyu ni Zawadi Mauya ambaye kimsingi tunamfahamu kama mchezaji wa Yanga ambaye pengine msimu ujao hatakuwa sehemu ya kikosi hicho kutokana na mkataba wake kufika tamati, lakini pia ni mchezaji ambaye mara tu baada ya kusajiliwa hakuwa na nyakati nzuri sana, ingawa uwepo wake Young Africans aliweza pia kufunga magoli kadhaa ambayo yalisaidia Young Africans kupata ushindi. Na kumbuka katika mechi ilikuwa ya dabi ya Kariakoo ambayo alipiga mkwaju mmoja akiwa golikipa Aishi Salum Manula, Young Africans iliibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuchukua pointi 3 muhimu dhidi ya mnyama Simba. System Malanda na pengine akarejea Coastal Union, klabu ambayo ilikuwa inamfuatilia kwa muda mrefu sana. Pengine unaweza kuwa ni wakati mzuri kwa namna moja ama nyingine, wakati sahihi kwa yeye kurudi Coastal Union, ama anajiona nazo nguvu za kuweza kuipambania jezi of course ya timu nyingine tofauti na Coastal Union. Ni katika nyakati ambazo kwa namna moja tunafahamu vyema juu ya uwezo aliyokuwa nao. Ni mchezaji mzuri mwenye uwezo wa kukabia, mchezaji mwenye mapafu, physique yake kwa vizuri, lakini kwa upande wa Young Africans of course inaweza kuwa ni ngumu sana kuweza kufiti kutokana pia na matakwa ama malengo ya Young Africans amekuwa ni.